Kusema sisi ndio Sifuna na wewe ni muoga. Toka kwa chama ya ODM, umefukuzwa. My name is Honorable Nuru Okanga, incoming MCA Kholera Ward 2027, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, kwa hii maisha usiwahi jidharau. Inafaa ujitambue wewe ni nani na unatoka wapi na unaenda wapi. Wewe ukiendelea kuuliza chama, enda kwa nyumba yako uite chama na ushibe. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nataka niambie ndugu yangu Edwin Watenya Sifuna. Rules number 1, usiende kotini. Hiyo una waste time. Kuwa kama Raila Odinga aliresign akiwa mbunge na akarudi kwa ground na watu wakamchagua na chama yake na akarudi kwa bunge. Hapo ndio Raila Odinga ikajulikana yeye ni mwanaume. Wacha kusema sisi ndio Sifuna na wewe ni muoga. Toka kwa chama ya ODM, umefukuzwa. Ni nini unaenda kotini? Toka kwa chama, tengeneza pati yako. Hata kama utakuwa na watu wawili, tutakufata na chama itauzika na itaenda viral. Saa hii kila mtu ni kukula kwa mlango yake. Watu wa Nyanza wamekuonyesha wewe haufai. Toka kwa chama yao, tengeneza chama pia ya Waluhya. Tuunde chama yetu. Na hiyo chama ukiunda, pengine naweza simama naye MCA. Unanichelewesha. Mr. Speaker, mimi sio mwana ODM. Mimi nilitoka kwa ODM kitambo. Penye Osotsi alifukuzwa, ndio mimi nilitoka ODM, Mr. Speaker. Lakini pale kwa ODM niko na matajiri wangu, wale wanajua mimi nilikuwa mwana ODM na nilitoka kama sister yake Raila Odinga, tajiri yangu, na anajua mstandi yangu. Msimamo kwa siasa ni kitu ya maana. Kama Ruth Odinga anajua mimi nilitoka ODM, na Ruth Odinga incoming governor wa Kisumu ndio tajiri yangu, na anajua Nuru Okanga alikuwa mtu ya Raila Amolo Odinga kwa support yake. Mr. Speaker, zile chura zinapanua pale mdomo na zile ziko na chuki na mimi. Mr. Speaker, nataka niambie Mr. Edwin Watenya Sifuna, wacha mchezo. Mwanaume ni kujisimamia. Wacha jokes na Waluhya. Wacha kutupigia mpira na hautaki kujenga stadium. Unajua mpira na hutaki kwenda first team. Wewe kiwango yako sio kukuja hapa kusimama senator. Kiwango yako ni deputy ama president. Haujielewi Sifuna. Sifuna, what is wrong with you?
Alikuwa na baba.
Sifuna.
Baba anajua kazi ya baba.
Nyamaza.
Gurumisha.
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga naona Sifuna, sijui ni kama mimi nikiongea nasema oh, nimeruka. Sijui Sifuna umechanganyikiwa ama ni nini na kusumbua. Wewe chama committee disciplinary imekaa imekutoa. Na Mr. Speaker, kweli Mluhya anaweza chinja mwenzake. Yule mama wa Busia mwenye anakaa na makeup kila siku yule anakuja kusoma. Nimesema mama na sijataja jina ya mtu. Na kwa na evidence nipeleke koti nimetusi mama mgani. Hata hapa kuna wamama. Hii Jacaranda haina wamama. Nimesema huyo mama stupid. I repeat again, useless.
Wacha kuharibu kizungu Nuru.
Mr. Speaker, nikimalizia mambo ya Orengo. Orengo kwanza inafaa pewe heshima yake, Mr. Speaker.
Tangu
Kama James Aggrey Orengo, hii democracy tuko nayo.
ni yao.
Raila Odinga hakuwa amesomea law.
Wewe wacha kupamo mimi bwana. Tafadhali. Enda huko Dodoma huko.
Mr. Speaker, Raila Odinga hakusomea mambo ya law. James Orengo ndo alikuwa anakaa kwa table, wanaandika, wanaletea Raila anasoma, anapeleka parliament. Orengo inafaa iheshimiwe kwa sababu zile vitu Orengo amefanya ni mtoto wa juzi tu ndiye anampinga, mwenye mafia yake hajafika Ruai, mwenye hajui historia ya Orengo. Orengo ndio Raila amekuwa akibebesha mafaili akipeleka kotini. Mr. Speaker, kanda mzima tumelia pale Supreme Court, alafu Koome anasema hot air.
Mr. Speaker, nimeona mwenzangu ametoka hapa na ametumia matamshi mbaya, Mr. Speaker. Hao pia kama si makabila wangepea Raila kiti. Mr. Speaker, tunaomba Mr. Orengo, Babu Owino, Kibagendi, Onyonka, mtu mwenye hajasoma anaweza jua majina ya watu wote. I'm very clever man.
Umekram. Umekram lakini endelea.
Hata wewe Kram ukuja hapo uongee.
Umekram.
Mimi naweza kutajia the whole magavana account 47, lakini wewe huwezi na umesoma.
Mtu hajai pigwa hata tear gas hapa.
Wewe
Hajai pigwa hata mkono umekuja hapa.
mzazi alikusomesha ongee Russia.
Ati tear gas. Ati tear gas. Wewe huko Dodoma.
Mr. Speaker, anamalizia kusema hivi.
Kwenda.
Mambo ya 25, mambo ya 25, tarehe 25 nimesikia Ruto ametoa order magoons wapigwe. And Mr. Ruto uko sawa, President uko sawa. Mimi sikukuchagua, nilipigia Raila Odinga, but kwa bahati mbaya ukaiba, ukatoboa. Uliibia Raila Odinga na ukatoboa, wewe ndio president, na umesema goons wapigwe. Na jana nilisema kwa hii bunge na ninarudia, goons wa kwanza Barasa Kakamega awekwe ndani, goons wa pili Otuoma Busia ndani, goons wa tatu Gladys Wanga ndani. Orengo ni msafi kama pamba, atembeangi na goons. Mr. Speaker, haiwezekani ati Barasa akienda hata kanisa anaenda na goons. Tumekuwa na gavana Kakamega ambaye amefanya for 10 years, Mr. Wycliffe Ambetsa Oparanya. Oparanya hata ungemkosoa kiwango gani angekutumia goons. Leo hii ukikosoa tu Barasa pap rungu. Saa hii wale vijana walifanya furugu, wamekimbia nyumbani, wamewekwa hapa Naivasha, wamerendewa manyumba hapa. Naomba DCI mkuja hapa Naivasha, mshike hizi takataka zimerendewa hapa manyumba. Lazima goons Mkakamega itaisha. Goons Kakamega lazima tutahakikisha, Mr. Speaker, itakuwa ya mwisho time ya mama yako. Thank you, Mr. Speaker, and I rest my case.
Hey, siku hizi kizungu.
Mimi najua Kizungu.